By the way, ulijua mapema kabla ya leo ama leo ndo umetambua hilo?
Nilijua leo. Mimi mtoto huyu ni wa pili. Kwa hiyo sikuwa sana na hicho kiherehere. Yaani nilikuwa kuna jinsi tu nilikuwa moyo wangu unaniambia kama mtoto wangu ni wa kiume. Kwa hiyo sikuwa hata na hamu sana ya kumwangalia. Kuna jinsi ni sijui nisemeje, mimba hii haijatofautiana na mimba ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa moyoni mwangu kwamba ni mtoto wa kiume, sina tu uhakika. Kwa hiyo nilichokuja kupata hapa ni uhakika tu. Kwa hiyo nilikuwa sijui.
So by the way, katika majadiliano yenu mlikuwa mnatamani mtoto wa kike, kiume yani?
Mimi nilikuwa natamani wa kiume, baba mtoto wangu alikuwa anatamani wa kike.
So
Kwa hiyo mimi nilipata ninachokitaka, yeye ndo kidogo amekwama. Tutajaribu tena next time.
of course, siku ile imeposti, siku ya kwanza alikuwa amevaa nguo lakini kuonyesha tumbo. Juma la kwanza alisema umeweka box, sio umeweka mpira, yani kitu kama hichi hapo. Of course ulipokeaje lile, lakini leo hii imekuja kuthibitisha kwamba ni ujauzito halisi kabisa, kwa sababu ilikuwa ngumu sana kuamini kama kweli ni vijana, pengine walikuwa wanahisi ni kiki tu, labda kupush wimbo na nini, lakini mwisho wa siku ni kweli kabisa ujauzito. Nafikiri kwa nini walihisi vile, na mwisho wa siku matokeo ndo haya.
Nadhani sijui kwa nini aliamua kuandika hivyo. Sijui, yani mpaka saizi sijui yani. Sababu mimi sio mtu wa kufanya hizo kiki za hivyo eti too much nikafanya photoshoot na matambara, ni sijui mwenyewe kwa nini aliandika vile. Lakini unajua kitu kikiwa uongo cha uongo hakikuumi sana. Kwa hata kiniuma nilichukulia tu kama utani. Na nika move on na mambo yangu. Sasa mimi sikuwa najua kama ni tambara au ni mimba. Kwa hata sikuumia. Yaani kwa matambara kweli sikuumia wala sikulichukulia serious. Niliona tu kama ni mtu ameamua zake ni page yake, unajua ni ya kuchangamsha na nini. Niliona tu kama ameamua kuchangamsha page yake.
Okay. Fresh, fresh. Neno moja kwa mashabiki zenu wanaowapenda, comments ziko nyingi sana mitandaoni, wanawapa hongera kwa hali ambayo mmefikia leo.
Tunawapenda sana. Tunawashukuru kwa kusupport. Wasichoke, Mungu awabariki.
Okay. Is it true kuwa kipindi ambacho you guys hamkuwa sawa, Harmonize alijaribu kuongea na Beka ili mambo yawe vizuri?
Ya, alijaribu. Yaani alijaribu kwa akili zake zote. Sababu mtoto wangu alikuwa amepanic, kwa hiyo hata hakutaka kumsikiliza.
Okay.
Ila Hamo alijaribu sana kumwelekeza kwamba issue iko hivi na hivi na hivi, tumechelewa kwa sababu na hii, amefanya video kwa sababu na hii. Basi tu unajua tena ukishakuwa na hasira hata kumuelewa mtu inakuwa kazi.
Okay, speaking from wasanii, ukiangalia kipindi Baba Watoto anaandaa sasa hili tukio, huko mitandao tumeona posters nyingi sana za wasanii na watu wengine maarufu, lakini ukiangalia ukija kurelate na watu ambao wamefika hapa, kuna namna fulani, kuna picha inatujia kwamba labda hakuna mahusiano mazuri au ule ukaribu closeness mpaka wamefanya watu wengine hawajatokea ambao walikuwa invitees katika ile tukio la leo.
Sijaelewa swali. Naomba urudie.
Watu wengi hawajatokea hapa ambao wamealikwa.
Unajua leo ni Jumatatu eh? Kwa mfano mimi watu wengi walioalikwa ni wasanii, waigizaji na nini na nini. Wengi wameniomba uzuri wako kushuti. Yaani nina hadi message zao kwa wale wa jua kali wako location, wa Uber wengine wako location, wa Jia wako location, wasanii wa nini. Yaani watu wamepata mauzuri, mauzuri, si unajua tena afu kuna jinsi wengine walialikwa last minute. Kwa mimi wala hata siwalaumu, wengi wametutumia michango, wametutumia hongera na nini na nini, lakini wameshindwa kufika kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao. Sio hata events nyingi watu wanaalikwa wengi, lakini sio wote wanaofika. Kwa mfano juzi ya Amo kawa alika kina Diamond, sijui kina nani, kina nani, kina Zuchu, kina uliwaona wengine. Kila mtu, sio kila mtu anayealikwa lazima afike. Mwingine kweli anaweza kawa na nia, lakini dakika za mwisho kupata matatizo, kapata emergency, kapata yeye. Wengi wametuambia kwamba wamepata emergency na nini na nini hivyo. Inatokea.
Of course, pengine labda Jumatatu, kwa nini mlianza Jumatatu msingeanza weekend na nini?
Yaani hii ilikuwa nje ya, sio nikwambieje, walitupa tarehe EFM wenyewe.
Okay.
Sasa tunashangaa pamoja na kutupangia tarehe wenyewe. I don't know what happened na nini na nini, lakini event yetu ilikuwa wiki iliyopita. Kwa wakatugairisha EFM kwamba tufanye tarehe ngapi? Tarehe 10 ili tupromote na nini na nini tuende live. Kama mlivyoona wamelipromote na wao kwenye mapeji yao, kwenye manini manini. Dakika za mwisho sijui wamepata sijui emergency gani na wao wameenda sijui wapi wapi. Kwa hiyo hii tarehe Jumatatu sijui tarehe 10 walitupa EFM. Kwa hiyo ya nilikuwa sitaki kuliongelea, lakini sijui imekuwaje, sisi wenyewe tumeshangaa. Ila tarehe walitupangia wao. Walituambia, walituomba, yani kibinadamu kwamba tarehe zimekuwa, siku zimekuwa chache za promotion, tunaomba tufanye tarehe 10.
Na sisi tukaamua tulifanye kweli tarehe 10 kwa sababu unajua watu wengi walikuwa ndio maana nadhani wengi wameshindwa kufika. Jumatatu ni siku fulani ambayo imekaa kiajabu sana. Lakini tulikubali kwa sababu ya heshima yao. Ndio hivyo, mwisho wa siku yaliyotokea yametokea.
Lakini kuna namna labda unaweza kaa kitu umekiweka moyoni bana, imekuwaje mtu tunashirikiana kwenye matukio tofauti, akiwa na tukio lake mimi naenda.
Yaani kiubinadamu hata ingekuwa wewe lazima ungeumia. Yaani kiubinadamu kwamba tumegairisha almost wiki nzima, afu mimi si unaniona hali yangu. Yaani sasa hapa yani nina wiki, yaani nina siku chache sana za kujifungua. Lakini nikavumilia nikasema tusubiri kwa sababu ya heshima na nini na nini. Alafu walikuwa na mipango mizuri na nini na nini hivyo. Alafu mwisho wa siku mtu anakudisappoint kama hivyo, kiubinadamu lazima uumie. Ya, kwa hiyo sitaki kusema eti kwamba niko tu sawa na nini na nini. Yaani alafu ujue bora hata angekuwa ametupa taarifa mapema. Yaani sisi mpaka tunafika kwenye event tunajua wao. Kwa kiubinadamu sio mimi tu. Hata baba mtoto wangu kiubinadamu tumekuwa disappointed, alafu anatuambia anyways, sijui nini, yani last minute zile.
Sasa kuna namna mtamaliza au hiyo disappointment bado itakaa?
Mimi sijui, mimi kiukweli sio mtu wa ma events sana. Hata hii live mimi siku, yani mipango yao mimi sikuwa sana na hii, sijui nisemeje. Ilikuwa sana.
Kwa kuwa na makubaliano ya kibiashara
Ya, ilikuwa sana kuhusu, ilikuwa sana na baba mtoto wangu, haikuwa kuhusu. Nadhani issue ya engagement wao ndo walikuwa wanaijua, sijui mimi. Kwa hiyo mimi wala sikuplani mambo hayo. Mimi nilikuwa nataka tu very simple baby shower na nini.
Sawa.
Nadhani waliyakuza kwa sababu yao. I don't know what happened. Yaani mimi sielewi mpaka sasa hivi. Ila tarehe walitupa wao na hatukupinga, tukaamua kwenda nayo kwa sababu tukiamini kwamba wao ni wana nguvu za kusaidia kupush na kupromote jambo letu na nini na nini hivyo. Kwa hiyo yaliyotokea mengine siyajui.
Okay, sawa. Mtoto wa kiume.